Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunafafanua umuhimu wa usanifishaji wa lugha ya Kiswahili. Kwanza ni vizuri tuelewe maana ya dhana ya usanifishaji. Usanifishaji ni uamuzi wa kuchagua lugha moja au mojawapo wa lahaja za lugha kuifanyia marekebisho ya kimatamshi, kisarufi, kimaana na kimaandishi ili iweze kutumika katika shughuli rasmi. Au vilevile kuna baadhi ya vitabu inasema ni kuweka kanuni zinazotawala jinsi maneno yanavyoendelezwa, sarufi na msamiati. Kwa hivyo kwa namna rahisi ni vizuri kuelewa kuwa usanifishaji ni kuchagua lugha moja au lahaja moja ili iweze kutumika katika shughuli rasmi. Kwa hivyo lahaja hii ikichaguliwa au lugha hii ilipochaguliwa ilifanyiwa marekebisho ya kimatamshi, kisarufi, kimaana na kimaandishi. Kwa hivyo moja kwa moja tueleze umuhimu wa usanifishaji wa lugha ya Kiswahili. Kwanza ni kule kuwepo kwa lahaja nyingi za Kiswahili, na kwa sababu hii walitaka lugha ya kueleweka na kila mtu. Pili, hati tofauti zilitumiwa katika kuandika Kiswahili, na hivyo palikuwa na haja ya kupata hati moja. Tatu, ni haja ya kutafsiri Biblia na nyimbo kwa lugha au kwa lahaja moja, kwani shughuli za kidini ziliendeshwa na madhehebu mbalimbali kwa lahaja tofauti. Nne, au umuhimu mwingine ni ile haja ya kusawazisha maandishi ya kitaaluma. Awali, viongozi wa dini ambao pia walikuwa wataalamu wa lugha walikuwa wametunga vitabu vya Kiswahili kwa lahaja tofauti. Kwa hivyo usanifishaji huu uliweza kusawazisha maandishi ya kitaaluma ili yaweze kutumia lugha moja tu. Tano, haja ya kuwa na lugha moja ya mawasiliano na elimu. Na sita, Kiswahili kilihitajika kama lugha rasmi katika Muungano wa Afrika Mashariki. Na mwisho, ilikuwa ni muhimu kufanya usanifishaji ili lahaja ambayo ilichaguliwa itumiwe katika uandishi wa majarida, magazeti na vitabu. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.